Jambo, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni kwa neno la Mungu. Nalo linatoka katika kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 15. Inasema hivi: msiwaguze masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Haleluya. Neno la Mungu jioni hii lina tushauri kwamba kuna watu ambao Mungu amewaweka kwamba hakuna yeyote atakayewaguza katika ulimwengu huu. Bwana asifiwe sana. Hapa inazungumzia juu ya mazii, the anointed, watu wapakwa mafuta. Haleluya. Kuna watu ambao Mungu ashaandaa, amewaweka kando. Ndio unaweza kuwaona kama watu wa kawaida, ukaanza kuwapangia njama, ukaanza kuwafanyia mzaa, ukaanza kuwadharau, ukawaonyesha vidole, ukawazungumuza maneno yote ambao unapenda. Lakini nataka nikuambie leo, kuna wale ambao hawawezi kuguswa, you cannot touch them, hauwezi kuwaguza. Haleluya! Mungu huwatetea, Mungu huwapigania. Kuna watu wanashinda hata kwa maombi, wanaambia Mungu, ninapigwa vita ndio, lakini mi najua hizi vita si vyangu, vita ni vyako. Mtu akisha kukumbusha Mungu kwamba vita ni vyake, Mungu anachukua nafasi na kuingia katika nafasi yake. Anajua mtumishi wangu huyu, mtoto wangu, mimi ndiye nimemwahidi kwa hili neno kwamba vita si vyake, vita ni vyangu, nitampigania naye atanyamaza kimya. Haleluya! Kwa hiyo usione mtu ukamdharau na ukamfikiria kwamba huenda hana umuhimu wowote mbele za Mungu. Kuna watu wa namna hiyo huwa wanamkumbusha Mungu neno lake, na Mungu huwa anajitokeza kuwapigania. Usiguze kila mmoja, usipangie njama mbaya kila mtu, eh? Chunga sana. Pengine una mazoea ya namna hiyo. Kuna watu wanangependa kurarua maisha ya wengine. Kuna watu wangependa kufanya kuchafua majina ya wengine. Kuna watu wangependa sana kuwafanyia dhihaka watu fulani fulani, hata wanawachukua kama hawafai chochote, watu ambao ni wa chini sana, watu ambao ni wanyonge, watu ambao hawana chochote. Chunga sana huyo ambao unadhania ni hana chochote, huyo maskini ambao unafikiria hana lolote, anaweza kuwa yule ambaye Mungu anapigania. Haleluya! Ukamkuza kwa sababu ni masikini, ukamkuza kwa sababu wewe ni tajiri yake na yeye ni mfanyikazi wako, ukadhani kwamba yeye ni mtu wa kawaida. Kuna wengine huwezi kuwagusa. Mungu atakupiga mpaka ushangae. Mungu atakuchapa kichapo kikali sana mpaka watu watakuona watashangaa. Utalala ICU mwezi mmoja wewe. Chungana sana, usijaribu kugusa kila mmoja. Mungu ametushauri tukapende kila mmoja, tukarejeshe watu, tukakae kwa amani na wao, kwa sababu alijua kuna wengine wanaweza jitokeza tu hivi wakakataa, na uenda wazimu wao kwa kichwa inawaendesha kuchanganyikiwa kwao, wakakuza mtu ambaye walimuona ni mtu wa chini sana, kumbe ni yule ambaye hupiganiwa na Mungu, na Mungu akawachapa. Haleluya! Wamisri hawakujua kwamba hawa Waisraeli ndio wale wale ambao Mungu anawapigania, na imefika siku ya kuwapigania. Si kila wakati Mungu huwa anajitokeza, lakini huwa anakupatia nafasi uachane na wale watiwa mafuta wake, uachane na wale ambao yeye hutetea. Lakini akiona unaendelea na unaendelea na unaendelea, itafika wakati ajitokeze. Alijitokeza, Wamisri wote waliangamia kwenye bahari ya Shamu. Mungu alimwambia Musa, hawa Wamisri unaowaona leo hautawaona tena maishani. Haleluya! Chunga usiondolewe kwenye uso ramani ya nchi hii. Chunga usiondolewe katika nafasi ambao uko sahihi, kwa sababu unagusa mpako mafuta wa Mungu. Haleluya! Tuombe. Baba Mfalme, na kushukuru kwa sababu ya neno lako Mfalme. Baba, teta nao wanaoteta na watu wako, pigana na wanaopigana na watu wako. Najua kuna msikizaji na mtazamaji ambaye ananitazama saa hii amepitia machungu kwa mikono ya watesi wake. Mungu, shuka ukapiganie, shuka ukamtetee, shuka ukamkomboe, shuka ukadhihirishe kwamba neno lako ni kweli. Ulisema utatupigania na tutanyamaza kimya. Baba, timiza ahadi hiyo kwa watu wako, ili walimwengu ambao wanawachokora wanawasumbua Wakapate kuona nguvu zako zinazo unapojitokeza kutetea watu wako. Jina lako likabarikiwe. Asante Bwana, katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.